Na moja kwa moja tuking'oa nanga, tuvuke moja kwa moja hadi kwenye eneo la Karen hapa jijini Nairobi, ambapo muungano wa Azimio la Umoja umefanya kikao na wanahabari na sasa hivi wanaendelea kuhutubia kikao hicho, akiwa kiongozi wa chama cha DAP Kenya anazungumza Eugene Wamalwa. Tuvuke huko moja kwa moja tupate kusikiliza anayozungumzwa. Okay. Na mtazamaji, kikao hicho kimekamilika tu hivi punde, muda usiokuwa mrefu nitakuwa naungana na mwenzangu Emmanuel Tu hapo baadaye aweze kutupatia kwa muktasari tu baadhi ya masuala yaliyozungumziwa kwenye kikao hicho cha wanahabari kilichoandaliwa na muungano wa Azimio la Umoja. Lakini kabla hapo tuzungumzie hili sasa, ambapo serikali imeendelea kutetea mpango wake wa kutekeleza ada ya 3% ya nyumba itakayotozwa Wakenya, ikishikilia kuwa mpango huo utawafaa Wakenya wengi ambao hawana nyumba zao za kibinafsi. Akizungumza na wanahabari katika ikulu ya Nairobi, katibu wa masuala ya makazi Charles Hinga amesema kumekuwepo na kasumba nyingi sana kuhusiana na ada hiyo ya nyumba na kuwa kuna haja ya vilevile taarifa zaidi kuhusiana na mpango huo ambao umeendelea kupokea hisia mbalimbali kutoka kwa washikadau.
If you want to get it out, you will get out your portion. The employer portion stays in, because the employer portion is the one that protects the capital of the fund. So that if now there are obligations for the fund, we are supposed to keep that kind of money. But after 14 years, you can now exit your employer portion as well, or if you die. But if you die or retire, you get both the employer portion and your portion. It's so some of you are saying 30 years that you're going to get stuck with 30 years. If you pay it in 5 years, there's no penalty. But we will enable you to pay based on the size of your pocket. For the informal sector, in informal settlements, first of all, the interest rate is 3%. And those numbers are not thumbsuck. We have worked backwards. How can I be able to help a Kenyan to pay 5,000 shillings? So we start from the answer and then you go back to the unknown and we work it out. We all know what is happening. There is a global crisis and the incomes have shrunk and there is real pain. And sometimes, and I know it looks like we are insensitive to the people. But good people, how do you get out of a global economic crisis? One of the ways to do it is to invest in yourselves. You must create a consumptive demand, all right? A consumptive demand. And that's why we are saying, if we build these 200,000 homes, how many new jobs are we going to bring into the economy? That's number one. Can you imagine how many doors are we going to construct? Those doors will be constructed by Kenya because one of the policies, and someone is asking about the policy, we will not buy doors from China. We will not import doors from India or windows. There are 69 items that will be produced here. And actually, if you are in Mwingi, they will have to be produced in Mwingi because we want to create local jobs.
Na kando na hayo, shule ya upili ya wavulana ya Khasoko katika kaunti ya Bungoma imefungwa kwa muda baada ya mwanafunzi mmoja kuaga dunia kutokana na ugonjwa usiojulikana. Hii ni mara ya pili shule hiyo kufungwa katika kipindi cha mwezi mmoja. Waziri wa afya katika kaunti ya Bungoma, Andrew Wamalwa, amesema wanafunzi 6 walitibiwa na kuruhusiwa kuondoka. Na mtazamaji, nitakuwa nakuletea taarifa hiyo ndani ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo mlipuko wa ugonjwa wa homa ya mafua inashukiwa kusambaa katika shule ya upili ya wavulana ya Rapogi katika eneo la Uriri, kaunti ya Migori. Akithibitisha kisa hicho, mwalimu wa shule hiyo Erastus Nyagwa amesema kuwa takriban wanafunzi 100 walionyesha dalili za kukohoa na mafua na kupelekwa katika hospitali mbalimbali kwenye kaunti hiyo ili kupata matibabu na kufanyiwa ukaguzi wa afya. Hata hivyo, wanafunzi wawili waliopatikana na ugonjwa wa malaria wamelazwa katika hospitali ya St. Joseph's, ambapo wakati huo huo wanaendelea kufanyiwa wafanyikazi wengine kufanyiwa ukaguzi vile vile wakipewa matibabu.
On Sunday, we had about 10 cases of students with flu and hard cough. One of them is a sickler, so that one we had to take home because of his condition. We invited the parent and the parent took him home. So yesterday we saw the number surging. We had to take about 98 students to various medical facilities because we realized that our immediate facility would not be able to manage the 98. And we also didn't want to take chances. Were admitted at St. Joseph Mission Hospital, Lombo. Their condition was not that severe, but we decided not to take chances. We are doing everything at our disposal to make sure that the situation is contained. But as we talk today, there is no new cases of any infection.
Na baadhi ya mashirika yasiyo ya serikali katika maeneo mbalimbali nchini sasa yamejitokeza kukanusha madai yaliyotolewa na baadhi ya Wakenya wakipinga uteuzi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kama mkurugenzi wa idara ya ujasusi na Rais William Ruto. Mashirika hayo ambayo yaliwasilisha maombi ya kumtetea Haji katika afisi ya tume ya kuajiri wafanyikazi wa serikali walishikilia kuwa ni kweli Haji hakuwa na ushahidi wa kutosha katika kesi kadhaa za ufisadi ambazo ameziondoa mahakamani. Makundi hayo yanadai kuwa hii ni njama ya kumnyima Haji nafasi ya kuwatumikia Wakenya, kwani tayari amehitimu kuchukua nafasi ya mkurugenzi wa idara ya ujasusi.
To present a petition in support of the Director of Public Prosecution, Noordin Haji, for the good work that he has done to this country. And we are grateful to the President of the Republic of Kenya for his nomination as to the position of the Director General of the NSIS.
We as members of grassroots community, we understand the sensitivity and importance of the national security, and we wouldn't like to play politics or take publicity stand around such a delicate matter. But we are forced to respond and object when we see a section of the mainstream civil society play the ignorance card, dismissing the appointment of Noordin Haji on baseless ground.
Na kwenye kaunti ya Mombasa, mzozo kati ya serikali ya kaunti ya Mombasa na kampuni ya Mombasa Cement umezidi kutokota baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kutoa masharti kuwa uhisani unaofanyiwa ama unaofanywa na kampuni hiyo lazima upitie kwenye afisi za gavana. Kampuni hiyo ambayo imekuwa ikitoa misaada ya chakula kwa wakazi sasa imetishia kuondoa vinyago vya kurembesha jiji la Mombasa, huku hatua hiyo ikitishia hatma ya mamia ya watoto ambao hunufaika na ufadhili wa kampuni hiyo. Sasa tujiunge na mwanahabari Tobias Chanji kwa mengi zaidi.
Na mgogoro baina ya serikali ya kaunti ya Mombasa na kiwanda cha saruji cha Mombasa Cement unaendelea kutokota, na hii leo wale mameneja wa kiwanda hiki cha Mombasa Cement wametishia kutoa vinyago hivi vya ndovu kutoka katika kaunti au jiji hili la Mombasa hadi katika kaunti ya Kilifi. Kumbuka kuwa awali kumekuweko na sintofahamu baina ya vitengo hivi viwili baada ya serikali ya Mombasa kusema kuwa usaidizi wote ambao watakuwa wanatoa lazima upitie katika serikali hii. Tutasikia tu baadhi ya maoni kutoka kaunti ya Mombasa kuhusiana na hatua hii ya Mombasa Cement. Tuanze na majina yako.
Kwa majina naitwa Samuel Chacha, mi ni mkazi wa Mombasa. Ya kulingana na Mombasa Cement, maendeleo amesaidia kung'arisha hili jiji la Mombasa. Sasa saa hii huenda kama hizi baadhi ya hizi zinang'arisha hii zikitolewa, mi sioni kama kutakuwa kama kulivyokuwa.
Na kule ndani ndani kuna baadhi ya mitaa vijana wa street wamepata msaada wa Mombasa Cement. Kuna masaa fulani unaweza ukawapata pale wamekaa wanaletewa chakula, baadhi ya vijana wengi wa mama.
Jina naitwa Evelyn Kamula, mkaaji wa hapa Makupa. Pia mi sijafurahia vile wanamsumbua Mombasa Cement. Ona vile ameng'arisha Makupa roundabout. Alafu la pili, ona ma police station, mashule zote ameng'arisha, zimekuwa smart. Alafu especially pale Kibarani kulikuwa kunanuka, kulikuwa kumejaa taka, lakini ukienda saizi kwa pendeza. Alafu jambo lingine pia, watu wakiwa wagonjwa wamelemewa na bili ya hospitali, pia nakuja na clear wenye wamefiliwa na wapendwa wao hospitalini, maiti imekaa kule. Mombasa Cement ni mtu wa huruma, atasaidia tena, atawawezesha kusafirisha wapendwa wao. Na pia pale Kibarani watoto wamepata, vijana wamepata ajira, wamama wamepata ajira. Mombasa Cement ameng'arisha mji wetu. Tunaomba tu abaki hapa aendelee kung'arisha Mombasa. Hata watoto wakitoka shuleni, mashule za bara, wakiingia Mombasa, roundabout ya kwanza ni Mombasa, ni Makupa. Ona vile kuko smart. Tunaomba tu Mombasa Cement yabaki.
Na unajua kueleza kidogo, tuongee.
Leo hii siku ya Jumanne tuko hapa roundabout ya Makupa. Tunaomba kaunti ya Mombasa tuchukue hawa wanyama kidogo tuwapeleke Kilifi. Vile vile tumeona maji kidogo imepungua Mombasa, so tumeomba Mheshimiwa Mung'aro kwamba tunaweza kuleta wanyama wetu Kilifi wakunywe maji, na akasema ni vizuri pia, akaturuhusu tunaweza kuleta hao wanyama wetu waje wakunywe maji kwa kaunti ya Kilifi.
Naitwa Samir Balo ambaye ni elected MCA wa Chuda Ward, na leo niko hapa kwa huzuni na mwenzangu ambaye anaitwa Imtiaz Sayani, na kuhuzunisha ni jambo la mkiona nyuma yangu hapa, hawa wanyama wanapelekwa Kilifi, yani tuseme Mombasa kumekauka na maji. So Mombasa Cement imeomba kaunti ya Kilifi, His Excellency Mung'aro akatupatia ruksa ili hawa wanyama pia wasife na kiu Mombasa. Unajua hiyo ni mambo ya nyumbani, mambo ya nyumba baina mke na mume. Sasa Waswahili wanasema vita vya mke na mume musingilie. Na najua hamna shida, na kama kuna shida itatatuliwa.
Shukran. Na hali ndivyo ilivyo kama ulivyosikia. Tumeweza kuzungumza na mameneja wa kiwanda hiki, vile vile wanasema itawachukua mwezi mzima kusafirisha vifaa vyote ambavyo vimewekwa kama urembo katika jiji hili la Mombasa, wakisema kuwa kaunti ya Kilifi imetoa mazingira mwafaka. Kutoka Mombasa ni mimi Tobias Chanji.
Na taasisi ya masomo ya kiutaaluma kitaalamu almaarufu kama Ma Institute of Professional Studies huko Kajiado imejitwika jukumu la kuwajali waathiriwa wa mihadarati katika eneo la Majengo, kaunti ya Kajiado. Taasisi hiyo imeendeleza kampeni ya kuwatembelea waathiriwa hao baada ya habari ibuka kuashiria kwamba vijana haswa waliohitimu wamepotelea kwenye madawa ya kulevya na mihadarati. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo, Jeremiah Solonka, amedokeza kwamba chini ya kampeni hiyo waliweza kuwatunuku waathiriwa bidhaa za vyakula kama vile unga na michele. Aidha, waliwapa ushauri nasaha wahusika kuhusiana na umuhimu wa kurudi shule na pia kubadili mienendo yao.
Kitu kama miraa, usingizi ilikuwa inasumbua sana juu by the time natakikana nilale, saa hiyo ndio nakula hiyo jaba. Saa zile natakiwa niamke asubuhi ndio nalala. So pia ilikuwa inani affect pande ya kazi. Nikiamka nakuta wenzangu washafanya kazi wamemaliza, so ni kama nakuta ni kama kazi siku hiyo sitafanya.
Tumeona vijana wengi sana wamepotelea kwa madawa na kwa pombe, na tukaonelea afadhali tukuje tuwahimize kama wanaweza achana na njia ya mihadarati, waende njia ya kusoma ama kujifanyia kazi.
So tumekuja hapa ili tuweze kujadiliana na kuzungumza na wao, na tumeona wengi sana, kwa sababu hii si mara ya kwanza sisi kuja hapa kuelimisha vijana shida ama tabu ya kujiingiza kwa pombe ama kwa madawa ya kulevya. Tumeenda sehemu mingi sana kama institution, tumeenda sehemu mingi hata mpaka kule kwa kijiji.
Kule shuleni tunaongojea, kumbe wanapotea hapa Majengo wakijiingiza katika mihadarati. Kwa hivyo leo tumeanza kampeni, tutaendelea kuwasaidia kutafuta mbinu zote ambayo wanaweza acha mihadarati ili wakuje waendeleze masomo yao. Kwa hivyo hiyo ndio lengo letu, na tuko hapa leo kupeana hiyo msaada, na pia tumeanzisha unit ambayo inaitwa Life Skills. Life Skills ambayo mtu anapata skills za maisha, hata kama hujamaliza form 4 kwa sababu ya hizo mihadarati, bado tuko na masomo ambayo inakufaa wewe mwenyewe upate kuendeleza maisha yako.
Na kwingineko, hofu imeibuliwa kuhusu ongezeko la watoto wa kurandaranda mtaani mjini Narok. Akizungumza katika hafla ya kumsherehekea mama, mkurugenzi wa shirika la kuboresha maslahi ya watoto wanaorandaranda mtaani la NACOSFI, Pauline Naikumi, ameeleza kusikitishwa kwake na kuwepo kwa vurugu katika familia zinazochangia kuwasukuma watoto zaidi kurandaranda mtaani. Katika hafla hiyo ambapo watoto wasio na makao walizawadiwa na kusherehekea, wazazi walihimizwa kujukumika kuwapeleka shule wana wao ili kuwapa maisha mazuri yatakaowalinda na kurandaranda mitaani.
Nawashukuru kwa usaidizi yenye mmetusaidia, mmetuokolea, hatukai njaa, mumewasaidia watoto wenye hawajiwezi na sisi wamama wenye hawajiwezi, na Mungu awabariki na watende mema na msidi kutushikilia.
Tumefurahi kuwa hapa siku ya leo kwa ushirikiano wetu pamoja na COSFI. Tumealikwa hapa kwa minajili ya kuja kupeana kwa watoto hawa ambao kwa sana wanajulikana kama watoto wa mitaani ama kina mama wa mitaani, na tulipokea wito huo na tukakubali kuja kushirikiana na wao ili kuweza ku give back to the community.
Na ni mimi mwanzilishi wa hiki kikundi ambacho kinaitwa NACOSFI, Narok County Street Families Initiative, kikundi ambacho kinapigania maslahi ya wale wanaishi katika mitaa wakiwemo watoto, wamama, wazee na hata vijana. Na tumekuwa tukipata usaidizi mkubwa sana kutoka kwa serikali zote mbili, ya kaunti na pia ile ya serikali kuu. Na pia tumekuwa na wahifadhi wengine ambao wamekuwa wakitushikilia kama Medicasia Hospital, Shia Chiefs Kenya, na wizara zingine ambazo tunafanya kazi na wao, pakiwemo pia na Ministry of Health ambao wamekuwa wakitusaidia wakati wa vijana wetu ni beneficiaries wetu ni wagonjwa, wanaweza kutibiwa bila malipo.
Kongamano la kimataifa la mabadiliko ya tabia nchi linaendelea katika kaunti ya Nyeri kwenye chuo kikuu cha Karatina. Kongamano hilo lililowavutia wadau kutoka bara zima la Afrika na taifa la Canada linalenga kushirikisha kina mama wanaofanya kazi kwenye mashamba ya majani chai pamoja na kuwafunza baadhi ya mbinu za ukulima zinazoambatana na mikakati iliyowekwa ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na mtazamaji, nitakuwa na kuarifu kuhusiana na taarifa hiyo hapo baadaye, lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo madiwani ambao walihudumu humu nchini kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 2012 kabla ya mfumo wa ugatuzi wameitaka serikali kutimiza ahadi ambazo waliwapa mwaka 2021 ya kuwalipa shilingi 200,000 kila mmoja, huku akisema kuwa kwa sasa wanapitia changamoto nyingi za kimaisha, huku wengi wao wakiwa wamepoteza maisha yao. Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa madiwani hao humu nchini Daktari Geoffrey Gitau Mwangi, viongozi hao wa zamani wamesema kuwa inafaa serikali ishughulikie maslahi yao kwa kuwa walijitolea Kuwatumikia ama kutumikia taifa ilhali walikuwa wakipokea malipo duni. Viongozi hao 250 wa zamani kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet walikuwa wakiongea mjini Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na mtazamaji, kufikia hapo napata pumziko fupi, nitakuwa narejea na mengi ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.